Kwa majina naitwa Joel Gibson Dotela. Hichi kisima kimenifanyia mambo mengi sana. Na naposikia ibada kwenye kisima huwa nakuwa mwepesi kuja sana, kwa sababu kimenifanyia mambo mengi sana. Mimi nilikuwa na watoto wa kike wawili, Loveness na Angel. Lakini nilikuwa na shauku sana ya kupata mtoto wa kiume. Lakini baba alisema kwamba kama una shida yoyote na kuomba andika, pita nayo kwenye kisima na Mungu atafanya. Na mimi kweli nilichofanya ni hicho hicho, na mke wangu nilichofanya ni hicho hicho, na wote tulikuwa na shauku ya kupata mtoto wa kiume. Mungu akabless tukapata mtoto wa kiume. Huyu ni mke wangu.
Na huyo wa sasa hivi hapo mtoto anaonekana ndio nani?
Huyu mwanangu Sanieli.
Ndo Saniel. Kwa baada ya Gabriel, Saniel.
Sanieli.
Hongera sana.
Na baada ya Gabriel, kabla ya Gabriel kuna Angel.
Angel.
Yeah. Na kabla ya Angel kuna Loveness.
Kabla ya Angel?
Yeah. Maji ya pale nje ni kuna siku nilichukua, niliyatumia yale maji. Baba huwa anasema njoo na kidumu kidogo kidogo. Mimi bwana nakujaga na dumu la lita 20. Mimi huwaga najua kabisa haya maji bwana yana faida kubwa sana kwangu. Kwa mimi nabeba dumu la lita 20, natia kwenye bodaboda yangu na kuja nayo mpaka hapa. Mke wangu huyu dada yake ambaye mimi ni shemeji yangu anatoka Kitonga, hajapata mimba karibia miaka 25. Anahangaika huku na kule huku na kule huku na kule. Lakini mke wangu akasema hebu chukua haya maji nenda katumie. Akaenda akatumia, akaoga, akanawa. Anakuja kumtafuta anamwambia hivi, mimi nina mimba mwezi uliopita.
Haleluya. Ongeza tena makofi yako ya shangwe na vigelegele.
Mimi nataka nishauri kitu kimoja. Wewe unayeniangalia kwa sasa, wewe ambaye upo mbali na hii madhabahu, hujachelewa. Tena hujachelewa kabisa. Mimi mwenyewe shuhuda za nyuma zilikuwa zinaniuma, wale wa 2017, 19, yaani zilikuwa zinaniuma sana. Lakini nikanajiona kama nimechelewa, kumbe zipo kila siku, zipo na zitaendelea kuwepo na zitaendelea kumwagika kwa kila atakayekanyaga mali yako.
Amina. Amina.